Saseni team safeguarding, I hope mko sawa. Safeguarding Officer Jeff, niko kwa park, niko na watoto. Leo tu ningependa tukuje tuongelele kuhusu the importance of play katika watoto. Wanasemanga play is an integral part of children's growth and development. So niko kwa park, niko na my children. Of course kuna watoto wengine huku, so siwezi kuchukua watoto. So nataka kuwakaribisha katika hii video ya siku ya leo. Karibuni sana. Please tia subscription, comment, like hii video and share. Karibuni sana. The importance of child play. Watoto kucheza. Unajua wanasemanga play is an integral part of children growth and development. Ni critical. So mimi leo tu ningependa kuhimiza wazazi, tafadhali take your time, chukua muda, allocate time. Toka ndani ya your busy schedules, ndani ya biashara. Kama umeajiriwa, allocate when you are free. Chukua muda kuleta watoto kwa park. Wacha watoto waende kwa park wacheze kidogo. Places like this where you can see me. Sitaki kuchukua watoto manake I have my children here, but also niko na watoto wa watu wengine huku because this park is for everybody. So unaona, this is what I'm talking about. Watoto wadogo ambaye watapenda kaslide kama haka kidogo, they have fun, wanapanda ni kama kanyumba, ni kama kitu imetengenezwa. They enjoy. You can see this is park, huko ni manyumba nini. Hii ni kitu ya kuslide hapo, wanashikilia ile waya hapo inawazungusha. Ile ni ya kupanda, mtoto anajifundisha kupanda rock, anaweza kupanda from chini hapo, anajifundisha polepole, anakuwa na kama mtu ako na problem ya fear of height. This is how small you start, wazazi. Usiende tu peleke mtoto apande miti, aende apande mlima na ako na problem na height. So they start small, wanaanzia ka kitu kama hako, wanaenda wanapanda step by step. Hapo juu naona kuna maropes ziko hapo and so haka ni kabakuli ka mtoto mdogo. Hii of course ni ingine ambaye watoto wanaweza kuja wakalie wote wawili. Let me just come close to it. This is where they sit. Wanashikilia hapo, inazunguka namna hiyo. Why am I telling you these guys? Because it's necessary kwa watoto kucheza. So hii ndio nasikia ikisemekana it's an integral part of children growth and development. Play is very important. Watoto wengi sana wanaweza kaa tu kwa nyumba, haiwezi tu kuwa wako shule, wako kwa shamba wanalima, wako kwa nyumba. No, they need to come out and enjoy fresh air. Hiyo ni part of watoto ku grow vizuri. Fresh air is very important. Zaidi ya yote, pia wanapata what we call social life kama wakikuja kwa park kama hizi. Of course they find other people's children and they can start to make friends. Unaona? Wanaweza kuja hapa, wanaweza kuweza kuongeleshana, and this is how they build their skills, they build friendship. So it's a park kama hii, it's a good place, it's a social place, it's a place ambaye ni necessary. So tafadhali watoto, hata kama hujapata time ya kuwapeleka to do great things, kama hauna opportunity ama pesa ama wakati wa kuwapeleka for big rides, merry-go-rounds, easy theme parks. No, you don't have to do all that, but you can just bring them into a basic park kama hii umeona nimeonyesha hapo. Let me show you the other side kwa sababu sasa hapo hakuna watoto. This is another ni apparatus ambayo tuko kwa park. Unaona inaweza kaa watoto kama watano, and then of course wakikalia hapo wanaweka hapo alafu wanazunguka. So it's just them having fun like that. Unaona? So of course haizunguki haraka. Ukiangalia kwa floor kuna nini imewekwa hapo so that they don't hit the floor hard. Then kuna ya kubalance, kama mtu anataka kulearn how to balance themselves, anakanyanga hapo alafu anaruka from side to side. So yeah, all this is part of The park. Unaona hiyo ni ya kubalance, ni ya kupanda, unapanda different things. I think nimechukua video hapo another day. And then there is this one here ambaye ni kama ya seesaw, tutoto tudogo of course, mmoja nakalia pande nyingine. So kuna ile kama ni of course a big mat unakalia hapo unazunguka. Kuna hii ingine pia ni ya kuzunguka around. Hizi zote ni apparatus ambazo they are free kwa park, si unaona they are free kwa park na watoto wanaweza ku access. So when they access, of course they have fun. So it's important wewe kama mzazi uweze kuwalete hapa waweze kupata play. Hii play tumesema ni critical, ni necessary, ni relevant. Saa zingine ni also very important for burning energy. Kuna watoto of course, the way they are built, their body needs exercise every day for them to remain healthy and in better shape. So hizi exercise ni mzuri sana. Sio tu watoto wanakula all sort of types of food kwa nyumba and then they just don't do much. Kama wataingia tu kwa gadget, wakae kwa gadget, it's not gonna be helpful. So wazazi tafadhali, it's relevant, it's necessary, it's critical. So watu wangu, it's necessary we make sure that hawa watoto wamepatiwa opportunity ya kukuja kwa park, they play so that at least their health can be okay. Unaona, like I said, it does help them to become healthy. It does help them to be social because when they come here they can meet other people's children. Park hii ni ya free na ni ya kila mtu. So it's not only you. Of course unaweza kuwa ni watoto wako tu umekuja nao, depending on what time umekuja. But of course this can be accessed by everybody. So unaweza kuta watoto wa your friends, watoto wanasoma pamoja the same school, wako in the same neighborhood, depending on which park you go. Watakuwa na kitu tunaita the social aspect of life. Children are very different from adults. Guess what? Watoto wakikuja kwa hizi park, wakutane na watoto wengine. They don't care kama watoto ni Asian, they don't care kama watoto ni wazungu, kama watoto ni wa Afrika, kama watoto ni wametoka Kosovo, kama watoto ni Mexican, they just engage. Watoto, they are very free. Their spirit is free. Hawananga chuki, hawananga upuzi. If you look at adults, adults are going to stay in clusters. They are going to stay in their own cocoons. Watakaa in their own places. Especially people from Africa. I'm telling you, they even go ethnical. Unakuta hata kama watu bado ni wa Afrika, unakuta kuna wa Zimbabwe, kuna wa Nigeria, kuna wa Kenya, kuna wa Namibia, kuna wa Tanzania. They do this. Lakini watoto, it doesn't matter kama mtoto ni, they are from Mexico, they are from where. When they meet, they just become children. They form their own language. Hata wale watoto ambaye hawajakuwa articulate ama hawawezi kuongea vizuri, they form their own language with themselves and you find them communicating. And that is the beauty of God ndani ya watoto. That is why watoto ni lazima walindwe, ni lazima waangaliwe, ni lazima wakuwe protected because they are just free spirits. Wao ni watu ambaye Mungu anawapenda, Mungu amewabariki, anawafungulia milango katika kila njia. So my brothers and sisters, team safeguarding, usikae tu kwa nyumba. Kama uko na opportunity ya kupeleka mtoto out aende acheze kidogo, please do that. Take that child out for 10, 15 minutes, 20 minutes. Wakishakula dinner, kama uko na opportunity ya kuweza peleka hata kama ni 15 minutes, let them go out and play, kwa sababu wataburn hiyo chakula na nini, so that even by the time they go to bed, that's fine. Kama wewe time yako unapata mchana, then that's fine, do that. I know sometimes it's very easy to talk, but it is not very easy to facilitate that because ya schedules za kazi, mabiashara, mambo mingi. So there's all sort of things that can cause people not to be able to take children out. But vile tunasema, mimi kama safeguarding officer nasema play is an integral part of children's growth and development. It is not a want, it is a need. Watu wangu nisikilizeni nikiongea, nasema play ndani ya watoto is not a want, it's a need. They need it. Unajua need ni kama kitu kama air. Saizi hapa nahitaji air. Nisipokuwa na air sitaweza, nitaanguka tu hapa. If you don't have air, you are not going to be able to breathe and you will die. So that is how much we need air.
And that is where the God aspect comes, and to provide a free fresh air. What else? Kama saa hizi hapa mimi ningeambiwa nikuwe na Range Rover, that is not a need, it's a want. Unaelewa? Sio lazima nikuwe na Range Rover. Naweza kuwa na Prado, naweza kuwa na Harrier, naweza kuwa na Probox, naweza kuwa na baiskeli, naweza kuwa na bodaboda, naweza kuwalk, naweza kuwa na scooter. Kwa hivyo hiyo ni what we call a want. A want ni kitu ambaye inaweza kusaidia, lakini sio lazima ukuwe naye ndio uishi. Whereas a need is something that you cannot do without. Kama saa hizi mimi, I need to be clothed. Singekuja hapa kwa park bila nguo. Kwa hivyo hiyo ni need. Siwezi kukaa bila kukula chakula. That's a need. I cannot stay without breathing. That's a need. I need to breathe. So I need air. Lakini kukuwa na nyumba ya bedroom 12 is a want, because I can stay in a house of 3 or 4 bedroom house. Kukuwa millionaire is a want, because even without being a millionaire, as long as I've got what I need in life, I can still have a very good life. So watu wa Mungu, my safeguarding family, team safeguarding, please allocate time. Najua wewe baba uko very busy na mabiashara na kila kitu. Najua wewe mama, wewe ni business woman. Najua kuna watu wanakuanga pesa zao ndio zinawaongelelea. Mmeandika house managers, mko na watu wa kuangalia watoto. But please, hata kama hao wanawapeleka park hata nini, kumbuka wewe ndio ulizaa. Kumbuka wewe ndio mzazi. Na nikisema kuzaa hapa, I'm not only talking about women. Mtu yule actually anazaa ni mwanaume. You are the producer. The seed belongs to the man. The woman then carried the seed in her womb na ana push the baby out. So kuzaa, naongea kuhusu man and woman, the husband and the wife. Nyinyi ndio mmezaa hao watoto. Msiachilie tu house manager, usiachilie sister yako kwa sababu tunamlipa pesa kidogo. Kila siku ikuwa wewe, you never take the children out, you never help the children with homework, you never wash them, you don't read them stories before bed. It's not right. That is not parenting. Parenting is whereby you do the deed, unazalisha mtu na mama anazaa na unaweza kuangalia hawa watoto, mnawaangalia regardless of how much money you have. Hata kama mko na wafanyikazi milioni 6, hata watoto wa Uhuru, watoto wa Ruto, it is important for Ruto to spend time with akina Charlene na akina nani kama ni wadogo. Once they become adult, that's a different thing. But when they are children, especially before teen, that is even the critical part, whereby development ya watoto iko very high before they get into teen. By the time they are within their 2-3 years all the way to 12, before they hit 13, that time is critical. Patia watoto opportunity ya time ya kukujua, ya kujua ya kwamba you are in the park with them. Unaweza kuwa na time ya kukimbizana na wao huko. Just play the silly dad, the silly mom. Roll around, fanya nini. Nimekuwa nikiwasukuma sukuma hapa nikicheza na wao, then nikasema ni record hii video. So watu wangu, please let us love our children by showing them with deeds, sio words. Yes, we una pesa, but mtoto kulelewa na house manager, kulelewa na auntie yako, kulelewa na sister yako kwa sababu wewe ni pesa unatengeneza, utakufa my brother, my sister, na utazikwa tu kwa 6 by 4 kama sisi wengine ambayo tumependeza. Na mtoto atabaki akisema nini? Anyway, mimi hata sikulia wakati my dad alizikwa kwa sababu I didn't know him anyway. I hardly had time with my mom. Mimi ule mtu najua ni auntie. Auntie ndio amenilea. Mimi msichana wetu wa kazi ndio amenilea because my mom was never there. My mom was always a business person. Alikuwa anaruka from one country to another. He was all over the place in every county making money. So my childhood, mimi nilikuwa na kulelewa na wafanyikazi, kulelewa na my auntie, kulelewa na my neighbors. It's not right. You can make all these big monies, but then be miserable. I can guarantee you, Michael Jackson was there. Prince was there. Princess Diana was there. The Queen of England was there. Mzee Jomo Kenyatta was there. Magufuli was there. All these people that you can mention. Even King Solomon was there. The man that is believed to have been the richest man to grace this face of the earth. So, chukua muda na watoto wako, jipatie time, jipatie time, kuwa na wao, Cheza na wao, let them know that their mother has time for them, their father has time for them. Watakupenda ushangae. And guess what? Katika old age yako, they will adore you. They will take you places. They will take care of you. But for those parents, wale ambaye wanaachianga watoto wao walelewe na maids, house managers, their aunties, their neighbors, pesa ndio mtoto analelewa kwa kindergarten. Anaenda naambiwa ukimaliza shule kwenda hapa because baba ako job, mama ako job. Hawayuko, wako abroad. In your old age, hao watoto watakuwa na shughuli zao na mtu utakuwa unajaribu kuambia, "Why are you not bothered about taking care of your mom and dad?" Which mom? He was never there for me when I was growing up. I was brought up by my auntie. I was brought up by house managers. So I hardly have a relationship with them. So why would I want to spend my time? Mbona akuja akae kwangu wakati amezeeka? Na wakati mimi nilikuwa mdogo, he was never there. She was never there. You see, my people, please, I pray you are not that parent that that child is going to say that wakati unamhitaji. Maanake sasa ushazeeka, unahitaji your latter years zile Mungu atakupatia, ukue vizuri, ukae na watoto wanakupenda, wanakuangalia. That is what I would pray. So tafadhali, let's take time and let's get our children to play. So mi naomba nikatie hii video hapa kabla kukue so dark, nicheze na watoto kidogo and then I will see you guys in my next video. Tafadhalini msisahau kusubscribe na wapenda bure. Ulizeni maswali kuhusu watoto, kuhusu everything. Tunafundisha kuhusu safeguarding this time and I pray that you guys are catching up. Of course I know hii ni topic ambayo watu wengi hawapendi kwa sababu ni kitu inakutell off. Hauangalii mtoto vizuri, haupatii mtoto time. Even this video may not get a lot of views because people don't like to be told the truth. People like moshene, wanapenda udaku. Udaku zone is a big thing. But when you tell them things like these, things that are beneficial about them, about their children, kwa sababu hata wewe kama mzazi, wakati unakuja kwa park na watoto kuwaleta, hata wewe una benefit. Hata wewe bado unakaa fiti, unakaa healthy, enjoying fresh air and all that, and spending time with your children help you mentally. So it's all sort of things. Watu wangu nawapenda sana. Please tieni subscription kama huja subscribe kwa Team Safeguarding. Asanteni sana. Tia comment yako and say, do you have enough time to spend with your children? Ama wewe uko busy sana, you are making all these millions. Watoto wako wanaangaliliwangwa na mama yako, sister zako, brother zako, house managers ama neighbors ama wako kwa home care. Ni aje? So tuongeleshane. Share this message ukiweza and God is going to bless you. And definitely guys, I will see you again very soon in my next video.